Hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu.
Nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais akasema, ingawa watu wa Tegeta hawakuchagua chama chetu, lakini yeye binafsi anakipanda kwa kipanda, shuka kwa shuka. CCM oye! Na leo namshukuru sana kwa sababu ameamua kuja yeye mwenyewe naye kuwaona kwa ajili ya mafuriko ya jana na kuwasalimia. Kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninaomba sasa tumpe rais wetu John Pombe Magufuli kura za ndio tarehe 28 mwezi wa 10. Watakaompa John Pombe Magufuli mikono juu. Sasa nawaomba pia kwa unyenyekevu sana, tunaye diwani wetu hapa Msomi, Advocate Manyama, ambaye ni rafiki yetu, tumekuwa tukitembea naye. Wangapi watampa kura za ndio Manyama? Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Asanteni sana. Tegeta oye! Ndugu zangu, hata wa eneo la stendi nasimama hapa nasema uongo, ndugu zangu, kuna wakati palitolewa amri ya kufukuza watu wote hapa waliokuwa wafanyabiashara, na zamani walikuwa wanauza mpaka na viazi hapa. Nikasema waacheni hawa. Leo nimesimama hapa ndugu zangu kwa heshima kubwa. Tarehe ya leo ni siku ambayo tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetutoka, na leo tunaadhimisha miaka 21 tangu tukiwa hatunaye. Kwa vijana wenye umri wa miaka 21, 22 hawawezi si ajabu kuyaelewa haya ninayoyazungumza, lakini ninachotaka kusema kwamba miaka 21 ambaye ndiye alitusaidia tukapata uhuru. Tukapata uhuru mwaka 61 na tuliupata uhuru juu ya kumwaga damu. Hakuna damu ya Mtanzania yoyote iliyomwagika wakati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anatafuta.
Akikuuliza mwambie niko na off. Bwana we, sasa maswali mimi sijui. Cheka kwambia mdipu, sasa mimi najua nachotaka kukwambia nini tunaonganana kwa.
Ndio maana bendera ukiziangalia za nchi nyingine zina rangi nyekundu.
Sasa sitasema ngoja niajibu sasa leo nini anaweza kujibu. Sasa mimi nimwambie anataka kukwambia nini?
Bendera ya Tanzania haina rangi nyekundu.
Dada hujatulia. Wewe mdipu tulie, si anapiga.
Ni bendera tu za siku hizi zinazoletwaletwa ndio mtaziona zina alama nyekundu.
Akikwambia lisiloeleweka tunamwambia mama mdogo siwezi. Mimi naweza
Zinaashiria mabaya. Lakini ninachotaka kuambia, baba wa taifa amelitawala taifa hili kwa miaka yake yote 20 na kitu. Akaja Mwinyi akatawala kwa miaka 10, hatukumwaga damu. Akaja hatukumwaga damu. Akaja Mzee Kikwete kwa miaka yake 10, hatukumwaga damu. Na mimi katika miaka yangu 5 niliyotawala sikumwaga damu. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wana Tegeta, amani na usalama wa Watanzania ni kitu kikubwa sana. Usiombe vita. Vita ni mbaya. Vita ni mbaya. Mimi niliwahi kwenda Libya. Wakati Libya ikiwa na maisha mazuri, Libya ni matajiri, wana mafuta. Wakati huo ulikuwa kijana wa Libya akioa anapewa dola 50 za kuanzia maisha, dola 500 nafikiri, na anapewa na nyumba ya kukaa. Leo Libya ni damu kila mahali. Ni kwa sababu walikubali kudanganywa na wakaanza kupigana wao kwa wao. Ninyi ni mashahidi, mnazisikia hata nchi zingine mpaka leo wanapigana. Syria leo wanauana mpaka leo.
Anayependa kufa na wanaopata mateso sana ni watoto na wakina mama na wazee. Ninawaomba ndugu zangu, na hili nalizungumza kwa uchungu na kwa upole mkubwa, wakati tunaadhimisha miaka 21 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetupatia uhuru Tanzania, na baadaye tukaungana na wenzetu 21 wenye dini mbalimbali, wenye sura mbalimbali, tumeishi kwa amani na upendo mkubwa. Mungu amweke mahali pema baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninachowaomba ndugu zangu Wanategeta na Watanzania na wana Dar es Salaam, palipo na amani ndiyo penye maendeleo. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi katika kipindi cha mzee Mkapa na cha mzee Kikwete. Hii barabara pasingekuwa na amani, hata kontrakta asingeweka magreda yake. Leo barabara hii, ninyi ni mashahidi, leo mpaka traffic light kwenye barabara hii. Tulipotengeneza hii barabara, ndio maana watu mnafanya biashara, kwa sababu kama barabara ingekuwa mbovu, hivi vibanda vyote visingekuwepo. Leo vinashikana mpaka Bagamoyo ni kwa sababu ya barabara. Lakini mtu anaweza akasimama akasema hivi vitu havina maana. Angalieni mlipotoka, mahali mlipo na mahali mnapokwenda. Barabara ya kutoka pale kwenda Wagon haikuwepo. Leo mtu unaweza ukaenda mpaka Mbezi kwa kuunganisha barabara ya pale au barabara ya Tangi Bovu. Unapunguza muda wako. Kama una wagonjwa unamuwaisha hospitali, lakini hata kama una mshikaji unamuwahi. Nasema uongo vijana, mambo ya msingi mtu wa kawaida anaweza akayaona ya kawaida. Leo nimekuja hapa kuwaomba. Niliwaomba miaka 5 iliyopita, mkanipa kura nyingi, lakini mkaninyima kura za mbunge. Jimbo la Kawe limekaa kama utumwani. Nasema uongo ndugu zangu? Limekaa na shida sana. Jimbo hili lina watu wengi.
Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.